Kwa maneno yake mwenyewe Harmonize anasema kwamba hivi karibuni anatarajia kupata mtoto. Sasa anajiuliza sana mtoto atapata akiwa na Kajala ama mtoto mwingine ambao nje kabisa ya Kajala. Mambo ni mengi, muda ni mchache, lakini ameweza kuelezea kila kitu A to Z kwa kile ambacho ameweza kuplan, kwa sababu aliweza kuulizwa kwenye event yake hapo jana kwamba vipi kuhusiana na issue ya mtoto, maana unajua mwenzako hivi anafyatua sana watu wana watoto wanafanya investment fulani. Sasa vipi kwa upande wako wewe, itakuwaje hapa au utafanya kitu gani hadi kupata mtoto? Akasema hivi karibuni tutarajie kupata mtoto, yani hivi karibuni Harmonize anapata mtoto. So what next? Kipi kitajiri? Ni karibu sana. Hii ni Bongo Recap pekee ambapo utapata uchambuzi wa kina zaidi, taarifa za mastaa mbalimbali ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Hivyo kama hujasubscribe basi mtu wangu unachelewa sana, subscribe hapo ili mradi mambo yaweze kwenda poa zaidi. Hii ni Bongo Recap. Sasa rasmi moja kwa moja kabisa tayari Harmonize ameweza kufunguka A to Z kwa kile ambacho kinaendelea na kusema kwamba issue zote ambazo zipo sasa hivi zinampelekea moja kwa moja kuweza kupata mtoto mpya, na pia mtoto ambaye atakayempata basi watu wataenjoy sana, watafurahi, na ni mikakati ambayo imeweza kusetiwa na mikakati ambayo ipo pia. So watu waondoe shaka, waondoe pressure kabisa kuhusiana na yeye, kwa sababu kile kitu ambacho kipo kipo hivyo na kila kitu ambacho hakipo hakipo hivyo. Kwa wale wote ambao walikuwa wanatamani sana kumuona Harmonize akiwa na mtoto, kumuona Harmonize akiwa na Shahidi na mtoto, akiwa yeye pamoja na Kajala pamoja na familia yake, kwa maana tujue kabisa huyu bana ni mtoto wa Harmonize, huyu ni mtoto wa Konde. Hivyo hivi karibuni ataweza kutuletea mtoto wake kabisa pure. Sasa swali likaja, Harmonize umesema kwamba hivi karibuni moja kwa moja basi utapata mtoto, lakini the question behind ni kwamba huyo mtoto utapata ukiwa na nani? Akacheka kwanza, alafu akasema kwani sasa hivi nipo kwenye uhusiano na nani? Nipo kwenye uhusiano na Kajala. So you mean that mimi naweza nikamsaliti Kajala nikapata mtoto sehemu nyingine hali ya kuwa niko kwenye uhusiano wa kimapenzi na Kajala? Kitu ambacho ni impossible kabisa, kwa maana Kajala pamoja na Harmonize kuna issue ambayo inatengenezwa na pia kuna penzi ambalo lipo na litaendelea kuwepo na wala halitaweza kufa, kwa sababu tayari kila kitu kipo kwenye mikakati na kila kitu kipo kwenye namna ambavyo imesetiwa. Sasa mimi sijajua is this fact story ama ni vile Harmonize ameamua tu kutengeneza kiki, kutengeneza trending. Hebu niandikia kupitia comment section hapo, ni kweli Harmonize anata muda si mrefu atapata mtoto au ni vile tu ameamua kutuyeyusha, kutuingiza mjini ili mradi mambo mengine yaweze kuendelea. So hii ni Bongo Recap, sasa hapo utapata uchambuzi wa kina zaidi kwa kila kitu ambacho kinaendelea. Hivi karibuni Harmonize amehusishwa kuachana na Kajala, lakini hivi karibuni pia Harmonize anasema kwamba yuko tayari kuweza kupata mtoto akiwa na Kajala. Sasa hapo tunashindwa kuelewa which is which, kipi ambacho ni bora zaidi. Tumuelewe nani? Huyu anasema hivi, huyu anazungumza hivi, the reason behind kila kitu hapa ni nini? Tukubaliane na huyu ambaye amesema hivi ama tuzungumze na mtu mwingine ambaye amesema tofauti kabisa na vile vilivyo. Lakini mimi in fact point ni kwamba Harmonize anatuirusha tu. Kwa sababu gani? Penzi ambalo liko kati ya Harmonize pamoja na Kajala ni penzi la mkakati. Yaani unajua kuna zile ndoa ambazo zinafungwa kwa mikataba, ndio penzi ambalo lipo kwa Harmonize pamoja na Kajala, kwa maana ni ndoa ama ni penzi ambalo linatengenezwa kwa staili fulani ya kitofauti. Yaani lipo lakini kama halipo, na mikakati yake mikubwa zaidi kwa ajili ya kutafuta pesa, umaarufu na influence kubwa, kwa maana branding kubwa ipatikane pale. Lakini sio kwamba issue nzima eti kwamba anatetewa sana au akiishi kwenye maisha yake anakuwa fresh hivyo. Hapana, issue ambayo iko externally, kwa maana hakuna connection yoyote iliyoko kati ya penzi lao, bali ni vile wako kwenye utafutaji wa pesa. Ukitaka kuamini, angalia video kadhaa hapo nyuma ambapo Harmonize ameweza kutengeneza akiwa video vixen akiwa ni Kajala. Utaona kabisa moja kwa moja the reaction, namna wanavyokumbatiana, yani hata kuigiza wao, yani unaona kabisa wanaigiza lakini hawaendi kwenye reality kabisa, yani wanaogopana. Kuna style fulani vimewekeana mipaka. Sasa nikwambie tu, hiyo ni mipaka ambayo ipo kwenye mkataba, kwa maana penzi lao lipo kwenye mkataba na sio kwamba penzi lao ni officially hivyo linaishi. Hapana kabisa, penzi lao lipo kwenye mkataba na linaendelea kuishi kwenye mkataba ili mroje kila mmoja atengeneze brand yake na kila mmoja apate pesa kivyake. Hakuna mtu kuweza kudepend kwenye pesa za mwenzake, na hakuna hivyo. Mkataba ukishamalizika basi kila mmoja ataamua kufuata issue zake, kwa sababu itakuwa ni tayari finally kila mtu ameamua kuishi kwenye maisha yake, na itakuwa finally kila mtu ameamua kuishi kwenye kile ambacho anaamini kwamba kitampatia pesa ama kile kitu ambacho kitampatia nafasi zaidi ya kuweza kufanikiwa. So what next? Kitajiri nini? Kajala naye atazungumza nini kuhusiana na hii issue kwamba Harmonize yuko tayari kupata naye mtoto Kweli this time around Kajala yuko tayari kuweza kupata mtoto na Harmonize ama itakuwaje sasa? Ni hatari kweli kweli bana, endelea kufuatilia ile Bongo Recap. Chochote ambacho kitajiri mimi nitakuja kukujuze moja kwa moja kupitia channel yetu. Sasa kama hujasubscribe, maana yake hutaweza kufahamu chochote kinachoendelea. Sasa cha kufanya ni nini? Kufanya ni kubonyeza neno subscribe hapo ili mradi uwe wa kwanza kupata updates na kile kitu kinachoendelea. Hapo tunazungumzia star mbalimbali, tunazungumzia vibes, tunazungumzia mambo yale makubwa makubwa ambayo yana trend sasa hivi. Kuna story na exclusive hapo na kuletea kuhusiana na Kajala ambavyo ameweza kusafiri nje na pia kwa nini hajaposti wimbo mpya wa mzee mzima Harmonize ambao ameweza kushirikishwa, Harmonize ameshirikishwa na Ali Kiba. Kwa nini hapo katikati hajaposti na kuna nini ambacho kinaendelea? Na huko yeye Harmonize akisema kwamba penzi ndo limewaka, penzi ndo limenoga na hivi karibuni watapata mtoto. Sasa real situation iko vipi na kila kitu kipo vipi? Kajala atajibu vipi? Atazungumzaje? Kwa sababu sasa hivi yuko out of the border, nje ya mipaka ya Tanzania. Sasa itakuwaje? Itakuwa hivyo hivyo kweli kama alivyozungumza Harmonize ama ni vile kutafuta kiki? Subscribe, hii ni Bongo Recap, sehemu pekee ambapo utapata uchambuzi wa kina zaidi. Sina la ziada kwa sasa, lakini tu subscribe. Ciao.